Kumekuwa na utashi mkubwa wa kisiasa unaokuwa katika bara zima la Afrika, tukiwemo sisi Tanzania, kuwahusisha vijana katika shughuli za kilimo biashara, ambacho pia kinahusisha ujasiriamali katika sekta za uvuvi na ufugaji wa viumbe vya majini. Utashi huu unaonekana katika juhudi mbalimbali kama vile kupitishwa kwa mkataba wa vijana wa Afrika, yaani African Youth Charter na Umoja wa Afrika mwaka 2006, tamko la mpango wa utekelezaji wa vijana wa muongo mmoja, kuanzishwa kwa dawati la vijana katika mpango mpya wa ushirikiano kwa maendeleo ya Afrika NEPAD, pamoja na mpango mkuu wa maendeleo ya kilimo Afrika, yaani CAADP. Pamoja na jitihada hizi, kama ilivyo kwa nchi nyingine za Kiafrika, serikali ya Tanzania pamoja na washirika wa maendeleo kwa pamoja tumeandaa mikakati shirikishi na tumekuwa tukitekeleza mipango mbalimbali kusaidia vijana na wanawake kujishughulisha na kilimo biashara. Mabibi na mabwana, kutokana na kukua kwa mifumo ya kidijitali inayosimamia mabadiliko ya uchumi wa dunia, kumekuwa na ongezeko la kasi ya vijana kujishughulisha na kuwa sehemu ya uchumi Afrika. Hata hivyo, bado kumekuwa na changamoto ya ushiriki mdogo wa vijana na wanawake katika sekta za kilimo na uvuvi zinazotokana na changamoto hizo zikiwemo upatikanaji mdogo wa rasilimali za uzalishaji, ujuzi mdogo wa ujasiriamali katika kilimo, vizuizi katika mgawanyo wa rasilimali, pamoja na ugumu wa upatikanaji wa mitaji katika kuendeleza ujasiriamali wao. Vijana wanayo hamu ya kuwekeza pale ambapo wataweza kupata faida ya haraka katika sekta ya kilimo na uvuvi. Hili tumeliona kwetu Zanzibar kufuatia mipango tuliyoiweka ya utekelezaji wa miradi ya uchumi wa bluu katika jamii za mwambao wa pwani kutokana na msaada wa fedha za ahueni ya Uviko 19. Naunga mkono jitihada zetu zinazoendelea za Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, ambao ni mfano bora wa jitihada zilizobuniwa ili kufikia ndoto hii. Mabibi na mabwana, mkutano huu unalenga kuhamasisha washirika wetu kusaidia mpango wa BBT wa Tanzania kwa ajili ya kuongeza ajira ya vijana na wanawake katika mifumo ya chakula ambayo inajumuisha uzalishaji wa msingi wa mazao ya chakula na yasiyo ya chakula, mifugo na mazao ya uvuvi sambamba na uhifadhi wa chakula, kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno, usafirishaji, uongezaji wa thamani na upatikanaji wa masoko. Aidha, tunatakiwa tufahamu kwamba ili vijana na wanawake wawezeshwe na kilimo, ipo haja ya kuweka taswira chanya kwenye sekta hizi kwa kuzizidishia matumizi ya teknolojia za upashanaji habari wa kidijitali. Aidha, tuna matumaini kwamba taasisi za kifedha zitakuwa na imani zaidi kufanya kazi na makundi ya vijana na wanawake waliojikusanya ili kupata mikopo nafuu kwa ajili ya uwekezaji. Zanzibar ina mfano mahsusi wa jinsi serikali inavyoshirikiana na taasisi za kifedha katika kutatua mahitaji ya mitaji ya wajasiriamali katika utekelezaji wa uchumi wa bluu. Hii ni mifano michache tu inayowezesha vijana na wanawake kuratibiwa katika kufanya nao kazi, lakini mwishowe kwa pamoja tunaweza kufikia malengo ya programu zetu tunayojipangia. Na matarajio tu ya kesho iliyo bora ni lazima tuijenge sasa. Mabadiliko hayaepukiki. Ni lazima tubadilishe mifumo yetu ya uzalishaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Haya ndiyo matumaini yetu kwa jukwaa la mwaka huu kuelekea mwaka 2030. Lengo ni kumaliza umaskini na kufikia uzalishaji na matumizi endelevu. Zipo jitihada nyingi za aina hii zikijaribu kupambana na umaskini uliokithiri. Kujiamini na kujenga matumaini peke yake Hakupunguzi changamoto zinazotukabili. Vijana wengi wanaoishi katika nchi zinazoendelea wanakabiliana na mzigo mzito wa umaskini. Hakutaweza kuwa na maendeleo endelevu endapo wahusika watatengwa na wadau wote hawatosaidia kusaidia jitihada zao. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa mara nyingine tena kuwapongeza kwa dhati wadau wote wanaoisaidia serikali kutekeleza mpango wa BBT.